Kosa kazi. Bwana anaitwa Side Boxer, jina lake halisi anaitwa nani vile?
Saidi Mkola.
Saidi Mkola. Mtoto mzee Mkola. Anampangusa pangusa, anampangusa pangusa, anamvizia, kachukua, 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 kachukua. Angalia, angalia, angalia. Ameweka, anapapasa kwenye mbavu,
Kamshika.
anamgusa gusa, anamgusa gusa, anamgusa gusa.
Wanunue vinywaji
Wanunue vinywaji.
Ala. Pambano la kule.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baadaye kampa. Hiyo. Akachukua. Anampiga kwenye kichogo.
Anamshika anapapasa papasa.
Anamweka akili sawa. Wewe usiniguse mimi wewe. Anapiga anaweka. Ila umenigusa.
Kumbuka kidogo kidogo tu. Kanyuma kidogo.
Kwa sehemu za kugusa.
Kidogo.
1 2 1 2 1 2.
Bana, burudani ziko hapa, burudani ziko hapa leo. Watu walisema wapi wapi.
Asante, asante, asante. Sawa, njoo wewe kama wewe.
Bana, makofi mengi kwa Side Boxer.
Sikiliza Pengo, kabla hajampisha huyu jamaa akaongea hapo hapo kabla hajashuka. Mimi sasa hivi sitaki kupigana tena na mwalimu wa siku. Watu wanatuona tunavimba.
na tunapenda vitu, Tunavimba na sisi. Tunapenda.
Tunajua kuna watu wengine mnatamani muwe sisi, lakini haiwezekani. Bwana, Pengo nampa huyu jamaa maiki aongee kidogo ili jamaa washuke tuendelee na burudani. Brother, usitumie dakika nyingi, tumia dakika moja burudani ziko nyingi sana.
Mambo vipi? Jamani, tunadhani kwamba tunajua kwamba tuna pambano la Ibra Classic na Saidi Mkola. Kabla Shuka Saidi Mkola, Ibra Classic. Stage. Shikilia DJ, shikilia, shikilia, shikilia. Jamani, hapa tuna Saidi Mkola, hapa tuna Ibra Classic. Tanzania je kutokea mabondia wakawa na msemaji, ila msemaji wao ni mimi hapa, Ibra Classic na Saidi Mkola. Tanzania je kutokea nani ulimuona? Utasikia kwenye timu tu. Ila hapa unakutana na Mswaki the Boy aka mtoto wa Boko. Kwa hiyo naomba niwaambie kitu kimoja, tupo hapa kwa niaba ya hawa ndugu zetu. Bwana mkubwa naye ataongea kidogo, then nitakuja kwenye hilo pambano.
Bwana, mambo vipi? Wakubwa zangu shikamoni, Ikalamini, mambo vipi? Tuko poa. Nachopenda kusema kwamba Wanaboko mna umoja sana. Yaani hata mimi hata nilipokuwa naanza ngumi sikuwa kama anavyoanza Saidi sasa hivi kwamba ana wapenzi wengi, kaanza kwa muda mchache, lakini watu wengi wanaona wanampenda, wanamsupport. Na mchezo wote na kitu chochote ukitaka kufanikiwa lazima kwanza waliokuzunguka wakukubali, wakupende, wakusapoti kwa kila chochote, kwa kila ulicho nacho chochote kile, ili ufanye nini, ufanye kufika mbali, kwa sababu bila dua za watu wa pembeni wewe uweze kufika sehemu yote. Sababu support zenu Wanaboko ambazo mnamsupport Saidi, na mimi pia namsupport pale ninapofika. Kwa hiyo tuendelee kumsupport Saidi kwa kuwa ni anaanza anachipukia kwenye ngumi, na vile vile kumpa nguvu ili azidi kufika mbali zaidi, kwamba unajua kabisa kuna watu nyuma wananitazama kwamba hata akiwa ulingoni pale kapanda apigane kwa sababu ya nini, ya kushinda yeye, hapana, anapigana kwa sababu ya Wanaboko na vile Tanzania kwa ujumla kuwakilisha. Na mimi pia napenda kusema kitu kimoja kwamba mwezi wa 7 nitakuwa na pambano na bondia kutoka Uingereza. Kwa hiyo ninachosema kwamba nitakuja kuondokea Boko, nitaondokea Boko ndo nitaenda kupigana ngumi. Pamoja. Kwa hiyo Wanaboko kaeni tayari kwamba kunipokea Ibrahim Class. Najua mshanipokea tayari, lakini najua kabisa nikija pambano kuja kuondokea Boko naenda kupigana narudi kesho naondoka nyumbani kwenu. Kwa hiyo support yenu inahitajika sana sana sana. Ninachoomba sana mwenye na sasa namshika Saidi mkono kwamba Saidi tuko pamoja kwa lolote litakalotokea. Kwa ninachosema kwamba tushikamane, tupendane ili mradi mchezo wa ngumi Boko ufike mbali. Najua Boko hakuna bondia. Hakuna bondia ambaye anaiwakilisha Boko. Kwa hiyo bondia ambaye tunasema ni Saidi. Kwa hiyo jamani, tusimchoke Saidi akija kugonga mlango anaomba maji ya kunywa tumpe. Aliomba chochote tumpe. Kwa hiyo kwa nguvu zenu nyinyi, kwamba nyinyi ambao mtafanya Saidi afike mbali ni nyinyi, sio yeye. Nyinyi ndio mtafanya Saidi afike mbali na wakilishe Boko vizuri na Tanzania kwa ujumla. Na hakika sasa hivi ana mapambano machache ya kucheza Tanzania hapa, kwa sababu kwa ligi nani, kwa nani yake, kwa nani, kwa rekodi yake iliyofika. Sasa hivi atakuwa anatoa bondia kutoka nje unakuja Tanzania anapigana na Saidi. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe nguvu, atupe uhai, tuendelee kumsupport kijana wetu. Asanteni sana.
Jamani, naomba tuwashukuru sisi kama Wanaboko, vijana wenu, watu wenu. Tunaomba sana, yaani tunaomba support yenu jamani kwa ujumla. Ndio kwanza tunaanza na tunataka tufike mbali. Kama mlivyosikia Ibra Classic naye ni mtoto hapa hapa Boko. Kwa hiyo naomba tumsupport sana pambano lake la mwezi wa 7. Asanteni sana.
Ana vile vile kwamba mabondia hapa tumekuja nao, kuna Juma Choki, Mudi Pesa, Matembele na Kevin Majibu waje pamoja, kwamba tupige picha pamoja kwa pamoja, afu tupate kuaga, tupate kuondoka, unajua muda nao na John vile vile Kichupi.